Tusiendeni out of order. Points zile zile topic tumeweka ndio tafadhali tuongeleeni.
Sasa.
Iko.
Madam Speaker, kwanza narudisha shukran juu ya kunipea hii nafasi. Sina sauti kubwa, lakini uzuri niko na microphone, sauti yangu itawafikia. Kitu ya kwanza, mimi sipendi propaganda. Kitu ambayo mimi napenda, napendanga point being supported by the fact. Kitu ya kwanza mimi nasema ni mtu wa two term, mimi sio mtu wa one term. Na Wakenya wengi watapotea juu ya kukosa kujua ukweli wa maneno. Saa hii kujenga ile nyumba ni ngumu kuliko kubomoa. Hii jina ya William Ruto, kubomoa ni rahisi kuliko kujenga. Jina ya William Ruto inabomolewa na kabila moja, na hiyo ni kitu tunajua. Wakati Gachagua alikuwa impeached na wakati Ruto mkabila ambayo sio Mkikuyu alikalia hii kiti, alikuwa enemy of Kikuyu. Number one, tunajua vizuri Kikuyu sio president currently na vice si hajatoka kwa Kikuyu community. Kwa hivyo mi nikiongea hii maneno ya impeachment, mimi nitasema tunajua vizuri hii ni nguvu ya mtu anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta na kina Kasongo. Oh, sorry, Gachagua. Tunajua vizuri hii mumesoma kura ya 2027 mkaona kweli kabisa Ruto atarudi kwa kiti. Sasa mkakuja na idea ingine ya kuimpeach nani? Kuimpeach Ruto. Hiyo haiwezekani. Nawaambia hiyo ndio mtaanguka chini kwa sakafu. Ile kitu nataka niambie Wakenya ni wajue kiini ya hii maneno na hii ugomvi yote imetoka wapi. Leo hii tuko na masimu kila mmoja, ma smartphone, lakini hatujui kuzitumia. Kabla hatuja support maneno ya impeachment ya president, mimi nataka tutumie simu zetu tuchunguze ni kwa nini. Number one, mimi nitasema maisha ni ngumu huku nje, maisha ni ngumu kwetu, lakini watu hawajui ni kwa sababu gani maisha ni ngumu. Wengi wanafikiria ni juu ni ya Kasongo, juu wako kwa kiti. Mi nataka kusupport my fact nikisema hivi, maisha ni ngumu juu ya Uhuru, sio juu ya Kasongo. Tukikuja kuapisha Ruto 2022, mtu atumie simu yake aulize maneno ya report ya IMF 2022 before Ruto aingie kwa kiti. Kusema kweli, Kenya tulikuwa tunaingia kwa defaulters, tushindwe na kulipa deni ambayo Uhuru alituweka. Uhuru alipata tukiwa na deni ya 1.2 trillion, alituacha na 8.9 trillion. Na wakati Ruto aliingia kwa kiti, miezi 3 alikuwa anatakiwa alipe 247 billion, ambayo wallet, kusema ukweli, venye Gachagua alisema, wallet iliachwa bila kitu, na maisha yetu hapo ndio ilianza kuyumbayumba. Mtu anaitwa Uhuru hata alikuwa anajua amepea Ruto panga, lakini within 3 months ange survive, angeanguka. Lakini Ruto ni nani? Ruto ni ako na akili kuliko sijui kama hao viongozi wengine wote wamekalia kwa hii nchi. Ruto hajaanguka. Number one, nataka niambie Wakenya hivi. Tunajua vizuri Ruto kitu ya kwanza alichukua pesa ya malipo ya uzeeni. Ndiyo kwanza alipe ile deni, kwanza ajisimamie, ndio ajue venye atapanga nchi. Number two, ugomvi ambayo inaingia kwa hii community moja. Tunajua Ruto alifuta bloggers wote ambao walikuwa wanakula kwa sekta zote za serikali, na hapo ndipo Ruto amepata pesa ambazo tunaona anafanya maendeleo nchi mzima. Tunajua saa hii ile pesa inatembea Kenya ndio original uchumi ya nchi ya Kenya. Tunajua wale walikuwa wanajiita wenye nchi, wenye waliwekwa kando na Ruto, tunajua mumeficha pesa yenu, ndio maisha ikuwe ngumu kwetu, ndio tulalamikie ni Ruto. Lakini tunajua Ruto saa hii uchumi ya Kenya mahali iko, hiyo ndio original pesa ya serikali ambayo inazunguka. Ile ingine tunajua Uhuru mumeficha, hiyo mlima mumeficha, brokers wako wenye ulikuwa unawapea kazi, tunajua wameficha pesa, ndio serikali ionekane maisha kwetu ni ngumu, ionekane ni serikali. Mimi nasema hivi, Ruto tumuombee wenye wako two term. Ruto akitoka hivi na kuambia Kenya tutaona shida. Wala hawana ajenda ya kusaidia Kenya, wako na ajenda ya kutumaliza sisi kama Wakenya. Kwa majina anaitwa Steven Munyoki.